Manner. From the trenches to the plaza, same grammar. Love and unity, that a the mantra. Hands up high for the Most High. Every tongue, every tribe, we are one side. If you're hurting, come inside, we no divide. Channel of peace, God a the guide. Dr. Bamba, one man army. Welcome to my channel, come rally. We spread love and unity across the world. Every boy, every girl, let the banner unfurl. Dr. Bamba, one man army. Heart clean, spirit on fire, so calmly. We spread love and unity across the world, across the world, across the world. Hey! From Kingston straight back to
Hello guys, hello hello everyone. Nawasalimia sana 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 sana, kila mmoja nawasalimia sana sana sana, na natumai kila mmoja ako salama pahali alipo. Nami sina budi, yangu ni kuwajulia hali na kuwasalimia sana na kuombea Mola aendelee na kuwalinda. Yes. Kwa hivyo hapa nilikuwa tu na practice this instrument. Naipenda lakini kazi yake ni ngumu. Kwa fans hiyo ni yenyu, na kwangu mimi na team yote kwa jumla nawasalimia sana. Napenda hiki kifaa sana sana sana, gitaa, lakini kucheza, kuipractice hadi uweze kuielewa sio rahisi manzee, sio rahisi, ni kazi ngumu, ni kazi ngumu sana. So naipenda. Na cha kwanza niweke chini ndio tuweze kuona vizuri. Na by the way, mnaona kama nafanana na nani saa hii? Hey. Nafanana na nani? Yes, najua kuna vile akili yako imepiga. Ehe. Hapa niko na tumiwani. Najua wengi wenyu mnajiuliza hizi miwani ni za nani na zinafanana za mtu fulani. Yes, hizi miwani, miwani ni ya mtu ambaye anaitwa Charles. Ni ya Charles. Katika harakati zetu za safari kutoka Migori, Mr. Charles aliweza kusinzia kidogo tu na nikaweza kumwekea vizuri asije akaangusha, kisha ikaweza kukanyangwa na wenye wanapita pita wakitoka ama wakiingia. Naam. So Mr. Charles, pahali ulipo, Ndolo ndio ako na, sijui kama ziko na kamera. Unajua wakati mwingine unavaanga hizi vitu wakati tuko mission, unakaa kama uko Mrasia, unakaa Mrasia, una record record behind the scene, eh? Mnaona aje ziko na kamera? Nani anaona kamera ya hii ya Mr. Charles? Yes. Yep. Sijui nimpigie simu nimweleze mali yake iko hapa ama niweze kufikia nani? But I think ule mtu rahisi kufikia kama itawezekana, if possible, maybe Ibrahim. Manake sina namba yake, hizi naenda kumtafuta territory zake, aweze kuambia Chao apate mali yake pali mwenzake yako. So guys, I'm good anyway, na nimeona ni vyema niweze kuwasalimia, tujuliane hali, na kwanza niweze kueleza saa hii niko salama. I think video ya mwisho kuweka ilikuwa wakati nilikuwa pale ikiwa hali ya matibabu. Kwanza ile matibabu nilikuwa nimeenda kupata pale, sikuweza kueleza hasa ni kwa nini. Pahali pale ni pahali pa mbu. Na maji ya pahali pale I think kila mmoja wenu anaweza kuelewa Bila mimi kutamka sana. Na bado vyakula vya pale si vyakula ambavyo mimi nimezoea, na chakula yenyewe ndio ilikuwa available, so lazima ninge survive ama lazima tunge survive na ile chakula. Though kuna watu hawezi haribikiwa, manake pale nakuambia tulikula ugali inaitwa marieba. Marieba, tulikula ugali inaitwa marieba. Ilikula hapo karibu kila siku, kwa nanunua hapo ya mbao ya 30. Yes, marieba ni ugali ambayo imechanganywa unga wa mhogo, I think wimbi wa ugali. Ratio ya kuchanganya ndio siwezi kueleza vizuri, but hiyo ndio tulikuwa tunakula pale. Kando na ugali wa marieba kuna kitu ingine tuliweza kula pale. Niliweza kutana na kanyama hapo kengine kanajiita aria. Wale wajaka wanajua hiyo ni gani, aria. Aria ni nyama ambayo imekaushwa. Aria ni nyama imekaushwa kwa jua ikakauka kau kau. Sijui kutilia mkazo kwa maneno ingine, lakini utaweza nisaidia pale we Mswahili. Aria ni nyama ambayo imekaushwa kisha ikapikwa vizuri, imekaushwa kwa siku kadhaa ikakauka, alafu kisha ikatengenezwa ikiwa kitoweo chakula na marieba. Sasa Ndolo marieba alikula uko na akakula na aria. I think manake sijaizoea vitu kama hizo kwa maisha yangu. Lazima tumbo ingekaa inakorogana korogana na zile mboga za huko aina tofauti. Na bado kuna pale niliweza kufika bado nikakula. Kuna kitu inaitwa usuri. Sijui ni usuri ama ni usuri. Usuli. Tamu sana lakini njaa nayo ni mbaya, although sikuwa na otherwise ninge survive na hiyo tu yenye ilikuwa. Nilikuja kusikia tena usuri ni kinyesi ya ng'ombe ama ya mbuzi. Kuna vile inatengenezwa, inakorogwa, inakorogwa, inawekwa kwa vichungi kadhaa, inachanganywa na vitu zingine, kisha inawekelewa kwa kichungi, inachungwa. Sasa ile mabaki yake ile imechungwa ile ndio inamwagiliwa kwa ile nyama, alafu unakula. Yes, nikula siku mbili huko, nilikula kula kanyama huko ya mpito mpito njiani njiani huko. So tumbo lazima ingeweza kunisumbua, mambo ingine na umbu, kunyeshewa, baridi, but niliweza kupata matibabu na naendelea vizuri. But team sijaweza kupatana na wao tangu tuweze kurejea. Hatujaweza kupatana. Even though our friend Senior Dave hata yeye amekawia sana bila kuonekana kwa mitandao. So my friend, hata hatujaipatana ni kuweze kueleza vile kulienda pale, we uliweza tu kutazama. So Senior Dave, pale ulipo unaweza kusalimia sana na timu yote pale mlipo. So kama kuna jambo lolote ungependa kufahamishwa, Ndolo niko hapa, nitakueleza kila kitu vile kiliweza kuendelea pale pale. Na nilikwambia kulikuwa na watu wengi walikuwa wameweza kufika sana ili waweze kuconfirm kama ni kweli tulikuwa mazishi ya mamake Pastor. Well, though nikiwa pale niliweza kuwekea ka video na nikaonyesha kwa kichapo, hiyo sitashinda nikieleza sana, but at least kila kitu iko cleared kwa air, iko cleared kwa air. Aha. I think ni kama sasa vita za mitandao naona nafurahia sana, nasikia ni kama zimeishaisha, Na pia nafurahia fans nao wameweza kutulia, manake wakati hizi vita ziko mingi namna hii, hakuna ya mambo uanga inaendelea vile inafaa. Niliwaambia hiyo ni jambo la kutawanisha watu. So ile kitu tunaweza waambia kila mmoja pahali alipo, my fellow YouTubers na my fans ambao mna watch video zangu, YouTubers wenzangu, fans na timu yote na kila mtu pahali alipo, waambie tu peace, love and harmony. Na fikiria tukiweza kupendana, tutaweza kusonga mbele. So kwa leo, for now sikuwa na jambo kubwa la kuweza kueleza, ni vile tu nimewamiss nikaona at least niweze kuweka ka video muweze kujua Ndolo ako hali njema. Na kwa wale ambao wanaweza kuni reach out kwa kuni call, I'm very happy, manake uanga nafurahia. Wakati mwingine kuna watu wanga wanashika simu zao wananipigia wananiuliza, "Ndolo unaendeleaje? Ndolo umenyamaza sana mitandaoni." So that is why nikaamua hii fursa nitumie kwa kujieleza. Nilikuwa tu najitayarisha tayarisha hapa nikishikashika gitaa hapa kupractice kamuziki, although nimekueleza ni ngumu, ndio kisha niweze kuondoka kuelekea shughuli za kawaida za kujenga taifa. Yeah, ni shughuli za kujenga taifa. I think kando na hayo nimeishi kuambia kila mmoja wenyu pahali ulipo, tafadhali weza kunipatia subscribe yako, manake subscription yako itanisaidia na uweze hata kupea wengine na uwaombee kusonga mbele, uweze kulike, uweze kushare. At least ukiingia tu una like, una share, ndio at least watu wengi wanaweza kuview. Hata kama ni salamu tu unasalimiana hapo, cause nawapenda sana. Najua wengi wenyu mnaweza kuwa mkitaka sana kunisalimia, lakini kulingana na places zingine mko nchi tofauti, masaa inatofautiana na ya hapa. Maybe unaweza kuwa ulipiga simu nikiwa nimelala, sikuweza kupokea, pole sana, but maybe ukiwacha ujumbe nitaweza kupokea. Kitu ingine na cha maana sana nimeishi kukuomba pale kwa ile video wakati nimekuwekea, kuna ka video kengine kanakujanga huko katikati tunakaitanga ads. Usiwe na skip, usiwe na ka skip tu tafadhali. Give it time. It's only, hata sijui kama inaisha a minute, hata ikienda sana maybe a minute, at least kaende kaishe, uweze kunisaidia na ako ka ads tu, kukaruhusu tu kaende kapite, at least ka video kangu kaweze kunihesabia mapeni, mapeni, nahesabingi mapeni. These things, they took too long, they take too long kulipa wewe. So wakati una karuhusu tu, at least nisikufiche, uanga kananisaidia, at least naona kahela pale kanaongeza shilingi 2, 3, 5, 10. At least najua tu one day kataniokolea nikiwa barabarani, nikiwa sina fuel, kama sina toothpaste, ama 200 ya kunyolewa kichwa na ndevu. Like now, unaweza ona vizuri Ndolo amenyolewa, amenyolewa ndio aweze kukaa kama boy mdogo. Kawaida yake vile hujigamba, boy mdogo. So I'm very happy guys, na naomba tuweze kuendelea pamoja, na I think vile umeona nimekuwa kimya, si kwa ubaya, ni vile sijapata jambo lolote vile la muhimu la kufanya niwawekee kwa mtandao, 'cause the moment tulienda pale mazishi Kuna follow up niliweza taka sana kuendelea nayo, lakini sijui mambo ilifika wapi, 'cause ukiachana na watu na kuanga tena ni ngumu tena kuwapata, manake pale unaona tulikaa like one week, so maybe nikiweza kupatana nao leo nikitoka hapa ama kesho ama siku ingine, nitakuwekea kitu ya kuweza kuwatch hapo, na naweza tafuta tu hata vitu zingine huko kama vituko tu za kufurahisha, hizo hizo za kufurahisha tu, yeah, because wakati mwingine channel isikae tu kitu ambao bila kitu ambao una watch hapo. But I'm very happy na nimefurahia sana kwa sababu ya Mungu kunipatia hiyo fursa ya kuweza kunena nawe. So ukiwa pahali uliponiambia hi, na kama niliwahi kukasirisha ama kukwaza roho, tafadhali pahali ulipo weza kuniambia hi. Manake Ndolo ni yule wa kukosea na kusema pole ambayo imetoka kwa roho. So najua kuwa pale fan niliwahi kukwaza roho, either nikiwa kwa missions huko, kaona maybe nimekuwa against mapenzi ya roho yako, maybe ukipiga simu nikakosa kushika pale, maybe tukiwa live, maybe ukanituma namba ya mtu fulani nikakosa maybe kufikisha ujumbe, manake mambo pale inakuwa mingi, unaweza sahau, or else mwenye ile namba ambao unahitaji pia yeye anaweza kuambia namba yangu usipeane. So sometimes you people, wakati mnanituma, just know that there are some people ukienda umuombe namba anakuambia namba yangu usipeane. So kama uliwahi kwazika roho juu ya kunituma ukakosa kufikiwa na chenye ulikuwa unahitaji kutoka kwa mwingine, naomba msamaha, manake vitu zingine kama namba ya simu hupeanwa ukiwa umepewa idhini na mwenyewe hasa. So kwa njia yoyote ile nimewahi kukwaza nayo, kukosea, weza kunisamehea pahali ulipo tu tafadhali. Nami pia nimewahi kosewa na nikasamehea. Mi huanga na roho ya kusamehea haraka sana, haraka sana. Sijui kwa nini mi hukasirika, lakini kusamehea yangu inakuanga, I don't hold grudges, inakuanga rahisi sana. So wacha niseme nashukuru sana na niwajulishe hapa kwetu mvua imekuwa ni mingi zaidi. Hapa kwetu mvua kuna wakati imekuwa ni mingi, inatufungia kwa nyumba, huwezi toka ukafanye kazi ya kusafirisha watu na pikipiki. Mafuriko hapa pale, matope hapa na pale, maji kwa barabara inakuwa mingi, magari ikipita inakuchafua. So but only today ndio nimeona kajua kamewaka, kiangazi, kuna kiangazi, kuna kauka kauka kidogo. So sijui kwenyu hali ya mvua imewapeleka namna gani, na kwa wale ambao umepelekwa na mvua kwa hali mbaya, either ilifagia mimea, wanyama, kuharibu majengo, tafadhalini nawaomba muweze kutoka karibu na mito ama muweze kukaa kando na pahali maji inafurika sana. So asanteni sana, na tukiendelea hivyo tu tuweze kuomba Mungu atupe mvua ya kufanya tuvune, sio ya kuhatarisha maisha yetu. So kwa wale ambao waliathiriwa na hiyo mvua, muweze kuwaombea na muweze kuwafikishia usaidizi kama unaweza kuwa karibu na wenye kuathiriwa, tafadhalini. So nawapenda sana, wacheni niweze kuacha na haya machache na niwaambie nawapenda sana, nawapenda sana, na niendelee kuwaambia ama kuwashukuru kwa vile mliweza kutusupport pale tukihangaika na kutaabika. But nafurahia sana vile naona Fred is doing well. Naweza kumtazama akiongea, Bravo is doing well. Na watch wote kwa mitambo sasa, manake hatuko pamoja, kila mtu alienda shughuli zake baada ya kutoka pale. Naona Elvis pale anaendelea na kusukuma, anashikilia kabisa pale studio, mambo inaendelea kama kawaida. Yes, Elvis, endelea tu na huo moyo kushikilia kijana yetu mpaka mambo ifike panapofaa. So I don't know what to say, but I want to leave na nikuache kwa neno moja. Unajua neno gani? Fans wote, fans wote nawapenda sana. I love you so much guys, na tuendelee kushirikiana na kuwa na moyo wa kusaidiana. Asanteni sana, nawapenda sana. Thank you guys, love you so much. Sijui maoni yenyu inasema nikiwa na hii miwani nakaaje? Najua pale mtacomment mambo tofauti, but comment section inakuanga ni free platform, but kuambia tu tuchunge hali ya matusi, kukomentiana negative na mambo ingine ya kuingiliana sana kimaisha. So guys, ningependa pale kwa comment section tujaribu sana mkiwatch video za watu, hata kama una feel kwa roho yako haumpendi, ningeomba tu badala ya kuacha comment ya kuonyesha chuki vile unamchukia ama matusi, afadhali tu iwache tu ikiwa hivyo, si lazima uweke comment. So ningeomba tu pahali popote ambapo una watch channel ya mtu, kama unampenda ni sawa, kama umpendi usiweke matusi hapo, usieneze uvumi wake wa vile we unamchukia pale mlichukiana, we were not there. 'Cause kwa kusema kweli, kwa hii dunia huwezi pendwa na kila mtu, hauwezi pendwa na kila mtu. Yes, na huwezi chukiwa na kila mtu. So I think chenye kinafanya unichukie ndicho kinafanya wengine waweze kunipenda zaidi, na chenye kinafanya wengine wanipende zaidi ndicho kinafanya pia wewe nawe ukiwa pali uweze kunichukia. So what I know, huwezi pendwa na kila mtu. Kwa hivyo ningeweza kupenda kusema kwamba watu waache kujifunza kuweka chuki za bure. Watu waache kujifunza ati kwa mfano mimi nimekosana na wewe, so huyo mwingine aweze kukuchukia manake mimi tumekosana. Na pia ningeomba pahali popote ulisikia tofauti ya kutupiana maneno kwa mitandao, mimi ama mwingine, usichukie mwingine manake wewe haupo kwenye hizo vita. Tulia, vita zenyewe zitatatuka, yani mambo itakuwa solved without you commenting abusive language pale. So tashukuru sana, wacheni tuonyeshe mapenzi yetu kwa kila mmoja wetu, 'cause I think ukikaa kwa hii maisha, ukiobserve mambo kwa njia inayofaa, utaweza kuona maybe utaweza chukia mtu ambaye maybe one day ndiye atakuja kukusaidia, ama wewe pia ambaye unanichukia nikuwe one day mimi ndiye nitakuja kukusaidia. And let me tell you, siko hapa kujigamba, pia mimi nimepata na mafans huku na mimi huwasaidia. Ndoro nisaidie hivi, nataka jambo fulani hivi, tunakutana tu, wako wengi hapo, hata vile sasa wale wananipata because mimi ni mtu wa kuendaenda hapa kule, so na nikafurahia sana because kuna wengi hapo waliwahi niambia, "Hey, Ndoro, nilikuwa nakuchukia sana, but finally nikakuja kuona niache chuki tu, na nataka unisaidie na usibebe hayo. Mimi nilikuwa na comment hii kwa video zako." So Ile kitu ningependa uweze kujua, kuna vile unaweza chukia mtu alafu jipate kwa mikono yake, yeye ndiye usaidizi wako. So don't hate, jifunze tu kupenda kama mtu hajakukosea, na vita za watu wengine zisifanye ueneze uvumi wa chuki kwa wengine. We tulia tu, vita zina wenyewe, na finally unaweza aibika sana wakiwa hivi, wakiwa hivi, manake kukosana si kusema watu hawatawahi keti chini na waje kusikizana. Utabaki wapi wewe? Utajiuliza maswali ngapi na vile ulitusiana. So guys, wacheni nisiongee sana, sikosangi kuongea mingi, sikosangi mambo ya kusema sema, but nawacha na neno moja, tupendane. Asanteni sana, bye bye. I love you all. Yes.
Doctor Bumba, one man army. Yeah. Welcome, welcome to the family. Clicking, see the banner, big smile pon me face, holy manna. From the trenches to the plaza, same grammar. Love and unity, that a the mantra. Hands up high for the Most High. Every tongue, every tribe, we are one side. If you're hurting, come inside, we no divide. Channel of peace, God a the guide. Doctor Bumba, one man army. Welcome to my channel, come rally. We spread love and unity across the world. Every boy, every girl, every banner unfurl.